Huku taifa likiadhimisha miaka 57 tangu Kenya iwe jamhuri mnamo tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 1964, Wakwale tunajivunia Kwale mpya. Hii ni kutokana na hatua za maendeleo zilizopigwa chini ya uongozi thabiti wa gavana mchapakazi mstahiki Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. Kwale tunajivunia kuwa kaunti bora zaidi nchini upande wa elimu. Kupitia mpango wa Elimu ni Sasa ulioipa sifa kaunti hii, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya imejenga chuo cha mafunzo ya ualimu Kwale. Zaidi ya shule 450 za kisasa za chekechea aidha zimejengwa chini ya utawala wa Gavana Salim Mvurya. Vilevile, serikali ya kaunti imeajiri zaidi ya walimu 743 wa shule za chekechea. Pia chini ya mpango huu wa Elimu ni Sasa, serikali ya kaunti inatoa ufadhili wa asilimia 100 kwa zaidi ya wanafunzi 5,000 katika shule za kitaifa na zaidi ya 2,000 katika vyuo vikuu nchini. Upande wa miundo msingi, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu Bi Fatuma Achani imeboresha barabara za mijini na zile za mashinani. Vilevile, kupitia ushirikiano na serikali ya kitaifa, barabara mbalimbali kuu za kaunti zimewekwa lami. Katika uboreshaji uchumi wa kaunti na pia kukuza biashara, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani inajenga soko kuu la mazao la Kombani kwa ushirikiano na Jumuiya ya Nchi za Ulaya, EU. Aidha, ujenzi wa kiwanda cha matunda unaendelezwa katika eneo la Shimba Hills, wadi ya Kubo Kusini. Serikali ya kaunti ya Kwale chini ya uongozi thabiti wa mstahiki Gavana Salim Mvurya imejenga mabwawa mbalimbali ambayo yanaimarisha uchumi wa wakazi kupitia miradi ya unyunyizaji maji mashambani. Mfano ni ule mradi wa bwawa la Nyalani. Upande wa afya, Kwale tunajivunia kuwa kaunti ya pili bora katika sekta ya afya nchini. Serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya imejenga hospitali maalum ya kuwahudumia wagonjwa wa janga la korona katika hospitali ya rufaa ya Msambweni. Kituo hicho maalum kina vifaa na pia vitanda 84 vya kuwahudumia wagonjwa. Aidha, serikali ya kaunti imezipandisha daraja hospitali mbalimbali na pia vituo vya afya na vilevile kujenga zahanati na vituo vya kina mama kujifungulia mashinani. Upande wa kilimo, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya na Bi Achani imenunua matingatinga 42 yanayowalimia wakulima bila malipo. Vilevile, kupitia idara ya kilimo, ufugaji na uvuvi, serikali ya kaunti ya Kwale imekuwa ikitoa mifugo ili kuimarisha uzalishaji maziwa na nyama hapa Kwale. Aidha, wakulima wameweza kukabidhiwa pembejeo za kilimo zikiwemo mbegu na miche ya mimea mbalimbali. Vilevile, kwa wale wakazi wanaoishi katika maeneo ya baharini, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya imeweza kuwakabidhi wavuvi vifaa vya kuvulia. Na kwa kuwa jamii ndio msingi wa maendeleo, mstahiki naibu gavana wa kaunti ya Kwale Bi Fatuma Achani amekuwa mstari wa mbele kuyawezesha makundi ya wanawake, vijana na pia watu wanaoishi na uwezo maalum. Kufikia sasa, zaidi ya makundi 3,000 ya akina mama yamewezeshwa chini ya miavuli ya VSLA na SILC. Vilevile, serikali ya kaunti ya Kwale imekuza michezo, utamaduni na talanta za jamii. Wakwale twajivunia haya yote yaliyowezeshwa kupitia uongozi bora wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.